Huenda Diamond Platnumz na Davido wakakutana tena kwa mara nyingine siku ya leo baada ya wote kualikwa kwenye birthday ya bilionea kutoka nchini Ghana, ambapo akipita kwenye ukurasa wa Instagram utakutana na video inayomwonyesha Diamond akipanda private jet akiondoka hapa Tanzania na kwenda Ghana. Kama kaida yake, expensive life ndio kitu ambacho amekuwa anakizingatia. Ameenda na timu yake, nadhani pia kutakuwa kuna performance ambayo ataifanya. Sasa sijafahamu kama atafanya performance kwa sababu Diamond huaga perform katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So huyo tajiri amewalika wasanii wengi kutoka Afrika na watu mashuhuri. Nimeona majina mengi, Kidi yupo, King Promise, nimeona Aliko Dangote pia ni miongoni mwa watu maarufu ambao wamealikwa. So huyo tajiri anafahamika kama Richard Quaye, ni mjasiriamali na mwekezaji kutoka Ghana. Anajulikana kwa kuanzisha na kuongoza kampuni mbalimbali. Mnamo Mei 2019 alianzisha Quick Angel Limited, kampuni inayotoa msaada wa kifedha kwa biashara changa na kuendeleza ujasiriamali nchini Ghana. Kupitia kampuni hiyo ameweza kuanzisha biashara kama Pizzaman, Chickman, kama Foods, Dogman na nyingine nyingi ambazo zinapatikana huko nchini Ghana. So, na moja kati ya story ambayo inamhusu huyo tajiri, alishawahi kufanya kazi ya kuosha vyombo ya ujasiriamali ya 500, ya 5,000 kwa siku kabla hajajipata na kuwa bilionea mkubwa. So kuhusu utajiri wake ni thamani kubwa sana. Hata ndege anayoipanda Diamond ndio ambayo ameinunua yeye. So imetumwa ndege kwa ajili ya kumfuata Diamond Platnumz kwenda huko. Ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. By the way, ni tajiri mkubwa ambaye anamiliki mali nyingi na vitu vingi kwenye maisha yake. Una mtazamo gani juu ya huo ndege na Diamond akikutana na Davido itakuwaje? Nijuze hapo kwenye sehemu comment. Nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on alama notification.